Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu.
Tunaongea kuhusu udanganyifu ambao unaendelea katika makanisa.
Kigira airo elejare nagira aendelea toonkanisani.
Wakati Biblia inasema kwamba mtoaji wa fungu la kumi ndiye anastahili kula,
Ore enkata pookin najo lelo ninche oifaa peenya,
wachungaji katika kanisa zote
ore ilairritak toonkanisani pookin
ndio huwa wanakula fungu la kumi.
naa ninche oonya ematua e tomon.
Udanganyifu wa hali ya juu.
Elejare sapuk.
Si tulisoma hapa Biblia?
Eme tene kisuma Biblia?
Biblia ilisema nani ndiye anafaa kula fungu la kumi?
Ketejo Biblia ng'ae naifaa peenya ematua e tomon?
Mwenye ameleta.
Ilo oyawua.
Tena anakula mbele za Mungu,
Naa kenya tedukuya Enkai.
yeye na familia yake.
Ninye ormarei lenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ekitonyorrakinote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu oleng.
Na hii ndio wachungaji, tukitoka hapa ndio tunafaa tuhubirie watu kanisani.
Naa kifaa paa ore ena bae nikiponu ainosaki iltung'anak te kanisa.
Tuwaambie ukweli. Unajua mtu mwenye amesomewa maandiko
Ore oltung'ani oiteng'enaki Biblia eimu ematua e tomon,
kuhusu fungu la kumi, akienda kwa kanisa lingine hatakaa, atarudi.
ore peelo enkae anisa nemeton, neshukunye.
Kwa sababu huwa unawaruhusu wafanye vile Roho anawaambia.
Amu kishoruno, Amu kiruhusuno pees enaa enajokito oltau le Nkai.
Wangapi watumishi wa Mungu wanaenda kufundisha somo la chapter 4 katika makanisa yao?
Amaa te matua ong'uan ena kiteng'enare, kajo ojo kekipuo aiteng'enisho ena toonkanisani ang'?
Haleluya.
Amen.
Na uchungane sana na yu mwanzilishi.
Naa erritake ena naji enkiterunoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Udanganyifu ambao unaendelea katika dunia.
Elejare nagira aendelea tenkop.
Sehemu nyingi, hata kwenye television, kuna udanganyifu.
Ore erishata sapuk, ata te TV, Netii elejare sapuk.
Kile kitu kinatangazwa kwenye television
Ore entoki naitangasai te television
sio kile kinatokea.
Mee ina nagira alioyu.
Hata kwenye kura
Ore ata teoshoto enkukuo Netii elejare.
kuna udanganyifu. Hata kwenye sehemu ya kuchagua wafanyikazi
Ore enkata nageluni ilaasak lesiai Netii elejare.
kuna udanganyifu. Hata sehemu ya kutengeneza vyakula vya kupea binadamu
Ore enkata naishori iltung'anak endaa Netii ake sii ina elejare.
kuna udanganyifu. Hata sehemu ya kuuza madawa kuna udanganyifu.
Ore erishata nimir irkeek Netii elejare.
Kwa sababu vile wanatangaza sio vile inavyoonekana.
Ore enaa enaitangasa ilo shani neme nejia etiu ewalata.
Vile wanatangaza sio vile ambavyo inasemekana.
Mee nejia etiu enaa enaewuo ninye advertise ilo shani.
Hata kwenye wahubiri, hivyo vyeo vyenye wanajitangaza sio vile walivyo.
Ata toolalikiorok. Ore tenena arn enye sapukin neme nejia etiu enaa nena arn.
Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu oleng.
Haleluya.
Amen.
Maana uhubiri hauko kwenye jina.
Amu ore elikioroto neme enkarna.
Uhubiri uko kwenye Roho Mtakatifu.
Etii elikioroto atua engolon Enkiyang'et Sinyati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona wengi walioitwa maaskofu, wengine reverend, wengine nani, lakini ukimpa hii microphone,
Atadua irkumok oota nena arn kake tenincho ele mic,
ukimpa microphone anatafutia familia yake chakula.
Nenincho ele mic niteru ninye aas embae naing'urakinye nkera enyenak endaa.
Anatumia Biblia kutafutia familia yake chakula.
Neiteru ninye aitumia ororei oing'orunye endaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana tunaanza na huyu mtumishi wa Mungu
Nikinterutua ole sinka le Nkai.
Kibish. Huyu Kibishi hapa.
Ole Kipish.
Joseph Kibishi. Joseph Ole Kibishi.
Yes. Yes.
Yeye anaitwa Joseph Ole Kibishi.
Kaaji nanu Joseph Ole Kipish.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu.
Alibatizwa.
Ibatisaki.
Tena haijachukua muda.
Eitu eya enkata naado.
Kwa hivyo saa hii hiyo reverend haiko.
Ore ina reverend Metii.
Tunaelewana?
Ekitoning'unote?
Ndio ameanza upya.
Iterua eng'ejuk.
Hiyo jina reverend ilimletea shida, yeye anajua.
Eyaka ninye ina arna shida, keyiolo ninye openy.
Haleluya.
Amen.
Na wewe pia kujiitaita mchungaji mbele ya watu,
Ore iyie ilo ojo kewon olairritani tedukuya iltung'anak,
unafaa uende ubatizwe, upokee Roho Mtakatifu, uanze fresh.
Nchoo kiyai orkeju pee kidoiki Enkiyang'et Sinyati enaa enatadoyio Yesu.
Labda wewe ni nabii lakini umekazania tu kwa pastor.
Eidimayu nira oloiboni kake iteenikine endaalo orpastai.
Aliyekwambia nabii hafai kuwa na kanisa nani?
Kang'ae natejo pee meeku ilo osinka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni pastor peke yake.
Naa olairritani ake sii.
Hatuna hawa wengine.
Meetae kulo kulie.
We ni mwizi tu.
Ira taa olapurroni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mtumishi, niruhusu niende hapa tena. Tukitengeneza tena posta kama hii.
Ore pee kintobir enkae posta naijo ena.
Mfano mzuri ni Brother Kibish, Brother Sabron, Brother Daniel.
Asanti.
Wote ni ndugu.
Ore pookin naa lalashara.
Yeyote mwenye anasimama mbele yako na anaanza na title kwanza,
Ore oloitashe tedukuya irkulie niterunye enkarna,
huyo hajatumwa na Mungu.
Mee Enkai nairriwua ilo.
Huyo hana unyenyekevu.
Meeta enkitadounoto e kewon.
Kiburi kinaua huyo jamaa.
Keer orwuasa ilo lee.
Kwa sababu title, vile tulisema jana, ni ya yule mtu mwenye anafanya kazi ndani mwako.
Tenkaraki ore enkarna, enaa enikitejo ng'ole, Ilo oitadedeyie oosita esiai tiatua iyie.
Title ni ya Yesu.
Ore enkarna Enenkai.
Yesu ndio kanisa, Yeye ndio bishop, Sio wewe.
Ninye kanisa. Ninye orbishop. Mee iyie.
Mimi naitwa Philip.
Kaaji nanu Joseph.
Yesu akianza kufanya kazi, ndio naweza pata hilo jina.
Ore piiteru Yesu aas esiai, Kaidim anoto ina arna.
Lakini hilo jina siwezi nikajivuna nalo.
Maidim ating'idare.
Hilo jina ni la mwenyewe.
Keeta ina arna olopeny.
Siwezi simama mahali nikasema mimi ni Reverend Bishop.
Maidim aitasho Maidim atejo kaaji nanu Reverend Bishop.
Yeye mwenyewe ndiye anastahili hizo majina zote.
Ninye openy ishiakino nena arn.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Udanganyifu mwingine ni watu kusema mafuta inashindana.
Ore elejare naje Nejo kegira eilata atii campaign.
Mafuta inashindana.
Ketii campaign.
Nikwambie ukweli, Mafuta yenye Bwana Mungu wetu anatupea kupitia Roho Mtakatifu
Tapala maatiaki esipata. Ore eilata naisho yiok Enkai eimu Oltau Sinyati
hayashindani hata
nemishindana nemejing enkesha Ata tenkiti toki.
na pointi moja. Tumenyweshwa roho mmoja.
Ishooki yiok oltau obo.
Acha kusemea kila hizo ni kujisifu na kujipeleka juu.
Ore nena naa nkarn.
Mafuta inashindana.
Nikiyieu
Heshimu mafuta.
Eilenyata eilata.
Tuheshimu mafuta na tabia zako tunazijua.
Nikiyanyit eilata nikiyiolo orkuak liata ajo mesidai.
Haleluya.
Amen.
Mbona unakimbia kwa mafuta na tabia tunazijua vizuri?
Njo ikwet enetii eilata ning'uaa ele tabia ele kuak liata.
Uko na kiburi, Uko na fitina.
Iyata orwuasa. Iyata enkiba.
Ukienda mahali watu hawana amani, unasema tuheshimu mafuta.
Ore piilo ewueji nemeeta Nilo ajoki iltung'anak Tenaa ina eilata, Naa eilata.
Kama hiyo ndio mafuta, ni mafuta ya bandia. Mafuta yenye ninajua tukiwa hapa hivi,
Ore eilata nikiyiolo tenikitoni aikonji.
Nani mwenye ako na gunia ya roho, mwingine ako na korokoro moja? Inua mkono.
Kang'ae oota orkobo lorpaek toltau neeta olikae orbene?
Nani mwenye amejaa roho kushinda mwingine?
Kang'ae iputa oltau aisul olikae?
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Hallelujah.
Udanganyifu wenye uko katika makanisa.
Elejare natii tenakata atua nkanisani.
Protocol.
Sheria. Nkitanapat.
Protocol, mpangilio. Ati mwanzilishi hawezi kuwa deacon.
Eji miidim oloiterua ataa deacon.
Ati mwanzilishi wa ministry hawezi kuwa deacon.
Miidim oloiterua ina ministry etii aitaa deacon.
Yaani huwa inakaa hivi. Mr. Wanyama, njoo nifanye mfano na wewe.
Wou taa oltung'ani le Nkai.
Wewe ni mwanzilishi wa ministry
Ira iyie olaiterunoni le huduma.
Na mimi ni mchungaji.
Nera ninye olairritani.
Mimi nikisonga kwa overseer,
Na ore paalotu nanu enetii overseer, Nelo ninye archbishop.
wewe unasonga kwa arch. Nikisonga kwa ubishop, unajiongeza doctor.
Ore peelo bishop, Nelo ninye doctor.
Pumbavu wa hali ya juu.
Emodai natii shumata oleng.
Kwa nini unakatalia tu hapo?
Kainyoo dii piiripaa ake ine?
Yesu alinyenyekea mpaka kifo cha msalabani.
Eitadowuo Yesu kewon mpaka keeya.
Kwa nini usinyenyekee mpaka ufike kwa deacon?
Kainyoo pee mintadou kewon mpaka nibaya ilo orika?
Tunataka tuone huo unyenyekevu ndani ya wachungaji.
Kekiyieu nikidol enkitadounoto ate tiatua ilairritak.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Haikuandikwa kwamba ukitoka kwa uchungaji sasa unaruka kwa uoverseer.
Mitu eji tenilepu tolairritak nilo enetii overseer.
Ukitoka kwa Uoverseer sasa unaangalia kuanzisha ka ministry kako ili uitwe bishop.
Ninkoji naake piitumoki aiteru pikitumokini aatejo.
Na watu wamejawa shetani huku nje,
Netiputa iltung'anak olairua tidie teboo.
watakwambia enda, umefika, wewe umetosha.
Ero ntosha dii ine.
Wewe miaka yenye umechukua kwa ministry, saa hii wewe unatosha kuwa askofu.
Ira taata iyie ready piaku bishop.
Na wewe kazi yako utakuwa unasema, Nimetosha, eh?
Iya. Eh?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Mwishowe utajipata pale.
Ore teine ninepu kewon itii atua enkima.
Mwishowe utajipata ukijisifu vile mafuta yako ni kubwa.
Nilo ainepu kewon igira aisis kewon enaa enaikununo eilata niata.
Vile watu wanafaa kuheshimu mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kama mafuta yenye tunazungumzia ni yale yanayotokana na Roho Mtakatifu,
Ore eilata nikigira aimaki ina naing'ua oltau sinyati.
basi mtu yeyote hafai kujivuna sehemu yoyote.
Nemifaa peeng'idare oltung'ani te.